E bwana mwanamichezo, ni moja kwa moja kutoka Afrika Kusini, mchezo wa Toyota Cup, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya timu ya Kaizer Chiefs, ukiwa ni mchezo wa kirafiki lakini pia ni mchezo wa pre-season kujiandaa na msimu ujao. Kaizer Chiefs wakijiandaa na msimu ujao wa ligi kuu kule nchini Afrika Kusini, lakini Dar es Salaam Young Africa nao wakijiandaa kwa ajili ya eka za msimu ujao. Hivyo Dar es Salaam Young Africa tayari ashatupa karata zake mbili akiwa katika ardhi ya Afrika Kusini, na tayari amecheza na Augsburg kutoka nchini Ujerumani, lakini pia akacheza na TS Galaxy katika ile kombe la Mpumalanga Cup ambalo tayari TS Galaxy washatwaa ubingwa huo. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa anaongoza bao 2-0, mabao ya Prince Mpumelelo Dube, lakini pia na bao safi la dakika za nyongeza kipindi cha kwanza la Stephane Aziz Ki ambayo yameipa Dar es Salaam Young Africa ushindi katika kipindi cha kwanza na kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza akiwa anaongoza 2-0. Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wao wa leo, ingizo jipya la Duke Abuya ambaye ametoa pasi ya mwisho kwa bao la Stephane Aziz Ki, lakini pia bao safi la ingizo jipya jingine kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu huu la Prince Mpumelelo Dube ambaye naye ameifungia Dar es Salaam Young Africa goli lake katika mchezo huo wa Toyota Cup kule nchini Afrika Kusini. Ni mchezo muhimu kwa Dar es Salaam Young Africa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Hivyo wamejipima na timu kubwa barani Afrika lakini pia na barani Ulaya walipocheza na FC Augsburg kutoka nchini Ujerumani ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga, lakini pia wamecheza na TS Galaxy ya nchini Afrika Kusini, na leo wametupa kata yao kwa Kaizer Chiefs katika mchezo wa Toyota Cup ambao ni kombe linashindaniwa kule nchini Afrika Kusini. Dar es Salaam Young Africa katika ardhi ya ugenini mbele ya mashabiki wengi ambao wamelijaza dimba hilo wamepata matokeo mazuri katika kipindi cha kwanza, bao mbili safi, goli la Stephane Aziz Ki na bao la Prince Mpumelelo Dube wanaipa faida Dar es Salaam Young Africa katika kipindi cha kwanza. Nini kitaenda kutokea baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huu? Nini hasa kitajiri? Salia hapa hapa, updates zote tutazipata hapa. Cha kufanya usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.